Mwezi wa 8 tarehe 12 nilikuwa hapa kuangalia maendeleo ya uwekezaji huu unaoendelea hapa, ambako tunataraji baada ya kukamilika tutakuwa na viwanda 250 vya kuchakata malighafi mbalimbali na kutengeneza bidhaa mbalimbali ndani ya eneo hili la Industrial Park hapa Kwala. Siku ile tulipeana maelekezo ya kuharakisha uwekezaji wao na kuendelea kuleta wawekezaji ili tuanze kuona viwanda hivi vikianza kufanya kazi ndani ya mwaka huu 2023. Niseme tu nawapongeza sana sana uongozi wa Sino TAN Industrial Park hapa Kwala. Wamefanya vizuri. Kama mnavyoweza kuona nyuma yangu, tunaona mabinti wako kazini tayari wameanza kutengeneza bidhaa, na bidhaa inayotengenezwa hapa ni nguo. Nguo zenyewe kwa sisi Waswahili tunajua ni vijora vinatengenezwa hapa, na nimeambiwa bahati nzuri kwenye kundi moja la mabinti 6 walioko nyuma yangu kwa siku moja wanatengeneza vijora zaidi ya 450. Hiyo ni hatua moja kubwa na ambayo tulielekezana waongeze nguvu na waongeze kasi ya uwekezaji wao hapa Kwala Industrial Park, na ni kweli leo hii nimerejea naona tayari kazi imeanza kufanyika. Kizuri zaidi ambacho nimekipata hapa, bidhaa hizi zinazotengenezwa chache zinauzwa hapa ndani ya taifa letu, lakini nyingi wameniambia wanazipeleka Zambia na wanazipeleka Dubai pia. Hicho kimenifurahisha sana kwa kweli, kwa sababu nilitegemea waseme vijora tunavaa sisi Waswahili, lakini wameniambia nyingi zinakwenda Zambia na nyingine wanazipeleka Dubai. Kwa hiyo ni wazi taifa letu limeanza kupata fedha za kigeni kupitia uwekezaji huu wa viwanda hivi ambavyo tulisema vitakamilika vyote 250 mpaka itakapofika mwaka 2025. Hiyo ni hatua moja kubwa, na nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwaeleza wawekezaji wetu, lakini kulifungua taifa letu, kufungua mipaka ya taifa letu. Tunapata uwekezaji wa kwanza kabisa wa Industrial Park hii hapa Kibaha ambayo ni ya mfano ndani ya taifa letu. Naomba niwaambie wawekezaji, tayari tumeanza kuwapokea na tunaendelea kuwapokea wengi zaidi. Leo hii nimekutana na grupu la wawekezaji kutoka Hunan Province pale China, na wao wamekuja kukagua kuona miundombinu inayowekwa hapa tayari kwa kuendelea uwekezaji kwenye eneo hili. Lakini leo tunavyoongea tunasema sio viwanda 200 tena, ni viwanda 250. Maana yake tunaenda kuwa na ajira zaidi ya 50,000 tulioitamka mwanzo ya watoto wetu wa Kitanzania. Na niwaambie tu ndugu zangu wa Pwani, ndugu zangu wa hapa Kibaha, ndugu zangu wa Kwala. Niliongea siku moja na mheshimiwa mbunge Hawa Mchafu, akawa ananiambia, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, akanambia, mheshimiwa, sasa hakikisheni hapa kwenye Industrial Park hii wanakwenda vizuri, lakini hakikisheni wanaajiri watoto wetu wa kutoka hapa hapa Kwala, wa kutoka hapa Pwani. Nikamwambia usiwe na shaka. Na leo hiki ni kiagizo, kielelezo chema. Kati ya mabinti hao walioko nyuma yangu 90% wanatoka hapa hapa kijijini Kwala. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza ajira zaidi ya zile tulizosema mwanzo 50,000. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, anatenda yale yaliyo mema kwa ajili ya watu wake. Kwa kweli naridhishwa. Mwezi wa 8 tulipokuja hapa sikuridhika sana na tukapeana maelekezo. Leo narejea, naomba niseme nimeridhishwa na kasi ya utekelezaji wa uwekezaji huu hapa Kwala Sino TAN Industrial Park. Wameniridhisha kabisa. Tayari hiki ni kiwanda kimoja tumeona, tunakwenda kuona kiwanda cha pili kwenye jengo la pili. Kwa kati ya viwanda 250 tayari kuanzia mwezi wa 8 mpaka leo viwanda viwili tayari vimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo naridhishwa na kasi hii. Tunaendelea kuwaambia sisi kama serikali tuko tayari kuwasaidia pale ambapo wanahitaji msaada wetu kama serikali. Ndio maana leo niko hapa, kesho kutwa utakuta mwingine anakuja. Vijana wangu pale wizarani wanapishana hapa kuona ni jinsi gani viwanda hivi vinaendelea kufanya kazi kwa haraka. Watanzania, moja, tutegemee kupata ajira zaidi ya 200,000 na za vijana wetu wa Kitanzania hapa kwenye uwekezaji huu wa Industrial Park ya Sino TAN hapa Kibaha. Lakini pili, tutarajie kupata fedha za kigeni Kupitia uwekezaji huu unaofanyika hapa. Sasa tumeona bidhaa za mwanzo kabisa tulizoanza nazo tayari tumeshaanza kuuza nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tutarajie changamoto dunia inayopitia ya kukosekana kwa fedha za kigeni. Fedha za kigeni tutazitengeneza kupitia hapa hapa SINO TAN Industrial Park. Kwa hiyo ni tarajio la pili ambalo liko hapa, lakini tarajio la tatu, tunapoendelea kupokea uwekezaji huu, tunaamini tutaendelea kupata mtaji mkubwa unaowekezwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tarajio kubwa zaidi ni kukua kwa uchumi wa taifa letu, lakini ajira kwa vijana wetu, kwa kila kijana uchumi wake utabadilika. Na ndiyo ile anayosema Mheshimiwa Rais wetu, kazi iendelee na sisi tunaiendeleza, wenye viwanda, wana viwanda na wanabiashara ndani ya taifa letu.